Yes, bwana, ni wasaa mwingine ambao leo tumeamua tumtafute Abi Kubanga, yeye kama mdau mkubwa kwelikweli wa mwanamuziki Harmonize. Tuzungumze kuhusu show ambayo alifanya mwanamuziki Harmonize juzi. Wengi mliona Harmonize, the way Harmonize alivyokiwasha pale Masaki mbele ya Sauti Sol kutoka Kenya. Sasa nikaona Abi Kubanga azungumze kidogo mbele ya mafansi na wadau wakubwa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana Abi Kubanga, ni aje bro?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Alhamdulillah, niambie.
Shwari kabisa.
Lete habari.
Bwana, tuliona moto wa Harmonize bwana. Harmonize alikiwasha kweli kweli juzi bwana. Abi Kubanga, hebu tueleze kidogo ilikuwaje Harmonize nguvu kama ile ya kukiwasha jukwani mbele ya Sauti Sol?
Wanasemaga ukishindwa kujiandaa basi jiandae kushindwa. Ya, kwa hiyo Harmonize amejiandaa vizuri, kwa hiyo sio mtu wa kushindwa leo wala kesho, na ndio maana hata kitu anachokifanya chochote anakifanya katika hali ya ukubwa sana. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo Harmonize sasa hivi yuko vizuri of course, anafanya vitu international, anafanya vitu professional au vitu vikubwa, sio maigizo. Sio zile show zao za maigizo, mara mpanda na vibanda, mara nini. Yaani full manyago mzee, mara mpanda na vibanda, mara sio mpanda na vitu gani. Harmonize haigizi mzee, anafanya show live band, kila mtu anaona kwamba hii ni show classic. Wamkuja watu classic kuja kusikiliza show, umeshanielewa bana. Anapandisha msanii mmoja mmoja ambaye amefanya nao collaboration, yani anafanya vile vitu ambavyo vimenyoka kabisa. Ya, kwa hiyo Harmonize amejiandaa sana ndugu yangu, yuko vizuri.
Tuliona pale Harmonize alimpandisha Aslay, lakini pia Harmonize alimpandisha Abby Chams.
Si unaona mara anapandisha Aslay, Abby Chams, mara akapandisha Ibra, yani anafanya vitu tofauti tofauti kwa sababu anajua muda mrefu kukaa peke yako jukwani, si unajua sometimes watu wanaweza kukuchoka. Umeshanielewa? Zamani ilikuwa tuna style zile, mtu anaondoka anaenda anabadilisha nguo anarudi tena na nini na nini, lakini Harmonize ashapita huko, umeshanielewa? Kwa hiyo kaona tu acha nichukue watu ambao nimefanya nao baadhi ya ngoma ambao wananisupport kwenye muziki wangu nika show love pale pamoja, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo kafanya muziki mzuri, kafanya live band pale, tumeona kila mtu ameona, na wale wasanii ambao wameshirikiana nao ni wasanii ambao wakali pia kwenye live band. Umeshanielewa? Tunapomzungumzia Aslay, Aslay ni mkali kwenye live band, Abigail Chams ni mkali kwenye live band, umeshanielewa? Ibra ni mkali kwenye live band. Kwa hiyo Harmonize amejipanga, yani sina cha kuongea zaidi, lakini Harmonize amejipanga. Show nzuri, watu tumeipenda, kila mtu amekubali. Kwa upande wa pili wenye kuruka mioyo wameruka mioyo, wenye kuzima data wamezima data, ambao wakutaka kuona.
We, kuna watu walizima data
Wamezima data, usizime data vipi wakati vitu vinauma vile, unaona da uja dogo ndo alikofikia sasa hivi huku, umeshanielewa? Sauti Sol wamekuja, wamemrespect, wamemheshimu, umeshanielewa? Show ina udhamini mkubwa, mwenyewe umeona pale. Yaani vitu vimependeza of course, yeah.
Sawa, kuna watu ambao hawakutegemea mwanamuziki Harmonize kuimba live zaidi ya masaa 3.
Watu ambao hawajategemea, labda wale ambao hawajajua vizuri kipaji cha Harmonize, lakini sisi ambao tunamfuatilia Harmonize na tunajua kipaji chake, sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Nakumbuka kipindi anazindua albamu yake ya Afro East, alifanya live mzee, alifanya live tena ngoma kali na mpaka Mheshimiwa Jakaya. Nakumbuka kuna baadhi ya ngoma akamwambia bana rudia, kuna ngoma moja alipiga live Mheshimiwa Rais mstaafu ilimkuna sana ile ngoma, akasema hapana, hii ngoma nimeielewa. Akamwambia bana naomba arudie kijana wangu hiyo nyimbo, ngoma akarudia. Kwa hiyo Harmonize kufanya live band bana sio mara ya kwanza. Labda tu watu ambao wamfuatilia Harmonize anafanya live band na ni mkali kwenye live band. Umeshanielewa? Hata ukiangalia Mtaje, ile nyimbo yake ya Mtaje imepigwa kwenye mazingira hayo hayo ya live band. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize hakurupuki, hivi vitu sio kwamba ndo anaanza. Ni msanii ambaye ameiva typically, anapiga vyombo, ana uwezo wa kuimba na uwezo wa kufanya kila kitu. Unajua Harmonize ni mkali sana kwenye keyboard. Allah. Harmonize anapiga keyboard vibaya sana. Mimi nishaendaga pale Konde Village siku nikakuta anachezea keyboard. Yuko vizuri.
Anyoosha keyboard.
Ananyoosha huyo, usifikiri vinanda vyote anapiga kina B-boy. Kuna sometimes anatia mikono yake, afu anamnyosha. Tunajua idea yako ilikuwa hivi, leo umeshindwa kuifikia wiki, wanamnyosha. Umeshanielewa? Lakini anapiga keyboard sana, yuko vizuri.
Sawa sawa. Sawa, wengi walimpongeza Harmonize the way Harmonize alivyoimba live, wengine wakasema kwamba Harmonize apewe maua yake, wengine wakasema kwamba Harmonize kwenye kuimba live bado sana. Kila mtu alitoa maoni yake.
Of course maoni ni lazima. Unajua ukishakuwa mtu unafanya kitu cha kuonekana, sio kila mtu atapendezewa na kile kitu. Kuna ambao watadoubt na ambao, lakini tunaangalia wengi, wengi ndo wape. Umeshanielewa? Wewe pita kwenye hizo comment zako utaangalia wengi wangapi wamesema Harmonize anaweza na wangapi ambao, kwa hiyo wengi wape, umeshanielewa? Harmonize ameweza bana, kwa sababu kitu alichokifanya tunajua hata wasanii wengine hawawezi kukifanya. Umeshanielewa? Kwa hiyo at least amefika hata kwenye asilimia 85, asilimia 90. Kuna watu hata asilimia 50, na hata nusu ya kuimba live band hawawezi. Wapo wasanii wengi tu mzee. Mtu studio.
Producer anarekebisha. Hata kuimba ile verse mzima kunyoosha mtu hawezi. Mbona wasanii wa hivyo wako wengi tu tunawajua.
Kwa hiyo kuna wasanii wengine wanaingiza baa mbili baa mbili.
Baa mbili baa mbili baa mbili mpaka nyimbo inaisha. Sasa huyo msanii ataweza kuimba live bana? Hawezi.
Okay.
Umeshaelewa? Lakini Harmonize anaweza kuimba live, na ndio maana nyimbo zake akiwa anarekodi verse kama verse. Kama kuna sema kufanya backup anafanya backup, kama kuna sema kupiga harmony anapiga harmony kama jina lake lilipo ya.
Labda ni mambo gani ambayo yanachangia ama yanapelekea mwanamuziki Harmonize kuwa vyema, kuwa vizuri kweli kweli kwenye kuimba live? Ana asili gani hiyo?
Ni kujituma tu. Harmonize anajituma. Harmonize yuko busy sana na muziki bro. Yaani ukiachana na mambo ya mitandaoni unavyoona sijui mapenzi, sijui mara Mobeto, mara sijui nini, mara sijui Kajala, mara Harmonize mzee anajituma sana. Ni muda mwingi Harmonize anakuwa yuko studio, muda mwingi anakuwa na watu wake kupiga vyombo, anarekodi, anafanya nini, umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize anajituma sana, ndio siri kubwa. Wewe fikiria mtu anaweza kutoa nyimbo karibia hata 50 ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwaka mmoja. Au unafikiria Harmonize hajafanya hivyo? Katoa album kwanza, alitoa nyimbo kama 7, afu akaja akatoa album ya high school nakumbuka. Baada ya album imekaa kama wiki mbili akapandisha tena ngoma kama 5. Umeshanielewa? Na ni utaratibu wake wa kila mwaka. Ndio maana mwaka huu katoa ile nani, kaandika ile Insta story kasema bana nitatoa album mbili kwa mpigo ili iwe mwisho wa kufanya album, kwa sababu nimeona kwenye soko la album sina upinzani. Na ni kweli Harmonize kwenye soko la album hana upinzani. Album zake zote tatu kali, zote zina nyimbo za kutosha. Sio album za kunjunga njunga nyimbo 16, nyimbo 14, a. Anafanya album yenye nyimbo 20. Na sasa hivi anafanya album yenye nyimbo 20, album yenye nyimbo 20. Kwa hiyo kutakuwa na album mbili zenye nyimbo 40. Na imaanisha kichacho hizo album ndio huo mwaka atakuwa atoe tena ngoma. Anaweza akatoa album leo, baada ya wiki mbili mbele tu akapandisha nyimbo 5. Yule jamaa anajituma sana. Mzee kuna muda mpaka anajiuliza jamaa anarekodi saa ngapi? Muda mwingi yupo kwenye ndege anasafiri. Umeshaelewa? Mara kwa Nigeria, mara kwa Dubai, mara sasa hivi kama sasa hivi anatua Marekani kwenye tuzo mwenyewe unaona zile, umeshaelewa? Kwa muda mwingi anakuwa ana survive, muda mwingi yupo kwenye safari, anasafiri, anatafuta michongo yake, umeshaelewa? Lakini bado anarekodi. Umeshaelewa? Yaani sio mvivu. Wewe tufananishe na wasanii wengine bwana, msanii anakaa mwaka mzima atoa nyimbo mbili, nyimbo tatu. Na katika hizo nyimbo mbili, nyimbo tatu, nyimbo moja au nyimbo mbili ameomba verse kwa watu. Yaani amefanya verse moja na chorus, anamtafuta mtu wa kumshirikisha kwa sababu uwezo wa kumaliza ile nyimbo peke yake hawezi. Hana hicho kichwa. Lakini Harmonize anaweza akafanya nyimbo 40. Nyimbo zote ameimba peke yake bro, au nyimbo mbili ndio ameshirikisha watu. Hiyo jamani hatari sana. Ile jini. Hiyo amemshindwa ndugu yangu, lile jini kichwa chake kipo speed sana.
Harmonize ameshindikana.
Ameshindikana. Yule jamaa kichwa chake kipo speed sana. Hakuna mtu anamweza. Hebu angalia vitu anavyofanya vilivyokuwa vitu vikubwa anavifanya. Alafu anafanya kwa muda gani? Nyimbo zake kali anaziandaa muda gani? Sababu ukimwangalia muda wote unaona kama tu yuko busy, kama labda na mapenzi mapenzi, muda mwingi anaandika Manchester story yuko makurasa yake yale makubwa. Sasa unajua tena ile akiamua kuandika hizi nani zake gazeti. Lakini nashangaa tena muda wa kufanya na hizi nyimbo anapata wapi? Mimi unajua kila siku najiulizaga. Nasema huyu jamaa atakuwa anaandikiwa na jini nini? Labda usiku kuna jini linakuja linamletea nyimbo, asubuhi anarekodi. Muda gani anapata kuandaa hizo nyimbo? Sababu jamaa anatoa nyimbo nyingi sana. Hapa katikati kaachia nyimbo kibao. Huu mwaka wenyewe tunaongea hapa ameachia nyimbo, sababu ni mwaka sina ametoka ameoa na nitaubeba mwaka huu. Nyimbo karibia hata 15 zinafika alizoachia mwaka huu tu, na sio albamu. Nitafutie msanii mwingine ambaye ameachia nyimbo 15 mwaka huu. Na nyimbo zimeenda tunaziona, hawa ni wezi tunaona imeondoka, single single again tunaona imeondoka, ushanielewa, mangoma kibao yameondoka.
Okay.
Ameoa imeondoka, nitaubeba imeondoka. Yaani kila ngoma anaachia inaondoka. Na nyimbo zaidi ya 15 mwaka huu. Na mwaka ukipinduka tu album mbili bro.
Okay. Mwaka ukipinduka.
Album mbili kwa mpigo, hiyo ndio funga kazi. Tunaonesha kabisa hawa wametushindwa, hawatuwezi na mziki wao wa kunjunga njunga. Mtu anaimba mziki verse moja, verse nyingine anategemea backup kwa mtu. Hiyo verse yenyewe vimaneno viwili anavirudia hivyo. Yaani wasanii wengi ukiangalia vichwa vyao vimesha staki. Wavivu wa kufikiri.
Okay.
Wavivu wa kufikiri. Jamaa anajituma sana.
Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy hana mpinzani kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hana mpinzani bro. Kwa sababu ili uwe na mpinzani sio nataka tuangalie changamoto kama hizo. Unapitia changamoto gani? Harmonize anapitia changamoto nyingi. Kwanza ana vita kubwa sana tofauti na vita ambayo nyinyi mnaijua ya mitandaoni. Kuna vita inayoendelea nyingine ya usiku. Umeshanielewa? Ukiachana na hiyo vita ya mitandaoni, kuna vita nyingine inayoendelea ya usiku. Lakini ana punch vita zote, ana punch vita zote na anaachia mangoma makali. Yaani Harmonize ndio msanii ambaye itakiwa akae mwaka aachie nyimbo mbili au nyimbo tatu kwa mwaka. Umeelewa?
Kwa hiyo vita nyingine zinaanza usiku.
Kuna vita za usiku bro. Au sijuage vita za usiku zile.
Ungo unatoka huko mzee. Unasikia bati zinapiga kelele tu. Unasikia bati zinapiga kelele tu. Da, ugeni gani tena huyu ndugu yangu? Ni mtu anawindwa kila kona. Lakini anapambana bro, anapambana. Afu kiangalia.
Ukistop tunarekodi.